Salamu alaikum. Bwana sifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye mikutano ya jioni ya Tumekaribia Nyumbani. Tunapenda kuwashukuru sana vijana kutoka Gilgal Secondary School kule Njombe kwa nyimbo ambazo wamezileta hapa, na pia vijana wa Mbeya Adventist Secondary School na shule zingine ambazo zitahusika kwa namna moja au nyingine. Ukitaka siku hizi malezi ni kazi ngumu, ni changamoto kubwa. Ninawaalikeni wazazi wote, wazazi wote wanaotakia mema watoto wao, kwamba mtoto wake afanikiwe katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Peleka watoto wako shule Mbeya Adventist Secondary School, peleka Mbeya Adventist Primary School, peleka Ndembera Secondary School, peleka Gilgal Secondary School, peleka Onika Schools, wakasome watoto hapa, wajifunza elimu ya kawaida na ile ya mbinguni, na utafurahia wewe mwenyewe kwamba watoto wako wamekwenda njia iliyo sahihi. Sasa hivi huwezi ukanielewa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, huwezi ukanielewa sasa hivi. Si unasema kwamba ni kawaida tu. Ngoja wafike umri wa miaka 18, utaanza kupata sasa joto, moto mkali. Utatamani uwe na vile vinavyo, sasa mna vile vinanyonya vile, unaona kwamba haina shida. Ngoja wafike miaka 12, 15, 17, 20, utaimba wimbo mpya kabla kuingia mbinguni. Nakwambia. Kwa hiyo ili usije ukaimba wimbo huo, chukua watoto wapeleke katika shule hizo ambazo nimezitaja. Jioni ya leo tutaangalia habari ya kuzungumza na Mungu. Kuzungumza na Mungu au maombi. Ninajua kabisa kwamba mwanadamu ambaye ni mzima kimwili, kiakili na kiroho hakosi changamoto. Zipo. Kwenye familia pia kuna changamoto zake. Kitaifa, katika jamii kuna changamoto zake. Na wakati mwingine zinaweza kumzidia mtu. Kuna mama mmoja kwenye familia yake ana watoto wake wa kiume. Amekaa hapo sebuleni. Ni mababa, ninyi mnaokaa na watoto mpaka linakuwa libaba ndani ya nyumba, kuna hatari yake pia. Akifika miaka 18 mwambie ujiandae kuondoka hapa. Akifika miaka 25 aseme shika njia uende ukajitegemee. Hey, wanaosema hey, huyu mchungaji hana roho wa Mungu jamani mwe. Hana roho wa Mungu. Utakaa nao mpaka lini? Sasa watoto wakaanza vurugu na walikuwa na shida kila leo. Wakaanza kupigana ngumi ndani hapo mbele ya mama yao. Mama kaingia ndani, akalala kitandani, akalia, akafia moja kwa moja huko huko. Alikufa mpaka leo ni marehemu. Alafu yenyewe yapo yaendelea kuishi. Si umeweka nyumbani hapo? Kila familia ina changamoto na kila mtu peke yake, hata yani mume na mke. Mwanamke ana changamoto zake ndani ya nyumba, mwanaume ana changamoto zake na hazifanani. Hazifanani. Nina mizigo ya kwangu, ana mizigo ya kwake. Huyu mwanamke ndiye naye hapa. Mingine sio kwamba bebana na Mungu wako hiyo. Sio lazima ilete kwangu mizigo kama hiyo. Maombi ni njia ambayo kwayo roho au moyo hufunua siri ya mambo ya kiroho. Yaani unapokuwa na changamoto, una mizigo. Najua wengine wameshabatizwa tayari na wengine wanaenda kubatizwa juma lijalo. Sikia, kubatizwa kuwa Mkristo sio mwisho wa changamoto, ndio mwanzo wa mapambano mazito. Kwa sababu Yesu Kristo alipobatizwa akaenda jangwani kwa mapambano. Kwa hiyo ukisha kubatizwa tu kwa mapambano yameishaanza tayari. Sasa utafanyaje? Utazifunua siri hizo kwa Mungu wako wa mbinguni. Maombi si kwa ajili ya kubadilisha mawazo ya Mungu kwa namna yoyote, isipokuwa yanatuleta kupatana na mapenzi ya Mungu. Unapozungumza na Mungu yanakufanya ukaribie, uwe karibu na Mungu. Hivi si huyo mwanaume uliolewa naye huyo au huyo mwanamke uliooa, mlikutana baada kusema alo na kuoa, unasemaje? We mwanaume wewe, ndio hivyo sasa, twende tuone ulifanya namna hiyo.
Ulifanya hivyo? Yalianza nini? Mazungumzo ya kawaida tu, yanakwenda deep, yanakwenda deep. Nafikiri huyu kwa jinsi anavyoongea anaweza kunifaa. Kwa hiyo tukuta mtu anasogea, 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 mwisho anakuwa karibu karibu kabisa, karibu, karibu, tayari wameoana. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Unazungumza na Mungu katika maombi, unazungumza mara kwa mara, mara kwa mara, tayari kama Henoko alikuwa anafanya. Unapotembea unaomba, unapokaa unaomba, mahali pote unaomba, unakaribia, unakaribia, unakuta tayari umepatana na Mungu. Kama mtu haombi, ndio anarudi nyuma hivi, ndio wanaachana hivi. Hata ndani ya nyumba mume na mke hawaongei, yapo namna hiyo tu, wamekaa kama kitute. Unakifahamu kitute? Kitute ni Kiswahili. Unachukua viazi vitamu pamoja na maharage yaliyoiva, unayatengeneza, unavuruga ni kwa liugali. Kwa hiyo liugali lile lilikuwa na macho kila kona, huko macho, huko macho, huko macho, huko macho, huko macho, hivyo kitute hicho. Sasa watu kama hao hawaongei, wamekaa kama kitute ndani ya nyumba hapo, ni shida, mwisho wako wataachana. Lakini kama wanaongea, wanazungumza, wanazidi kuwa karibu, karibu zaidi, karibu zaidi, karibu zaidi, karibu zaidi, mpaka wanafanana. Ndivyo kwa Mungu wetu, tunapoongea naye, tunapozungumza naye, tunamweleza siri zetu. After all, wewe na mimi hatuna uwezo wa kuzimaliza changamoto tulizo nazo, ni Mungu peke yake. Ninajua kuna changamoto za wazazi kwa watoto wao. Unatamani kwa watoto wao wangekuwa malaika wa Mungu, lakini unashangaa wanakuwa malaika wa shetani. Unajaribu kujitahidi, njia pekee tu kabidhi kwa Mungu. Ukisha kukabidhi kwa Mungu, Mungu ndiye aliyewaumba kimwili na ndiye anaumba kiroho vile vile. Kama tunamweka Bwana mbele yetu, kuruhusu mioyo yetu itoe shukurani na kumsifu yeye, tunaweza kuendelea kuwa watu wema katika maisha yetu kama Wakristo. Tunaweza kuendelea kuwa watu wema tu, alimradi tu tumweke Mungu mbele yetu, tumruhusu aongoze maisha yetu, ndipo tutakuwa watu wema. Tunaambiwa tena ya kwamba maombi yetu yanachukua mfano wa mazungumzo na Mungu kama tunavyosemezana na rafiki yetu. Yaani unapoongea na Mungu ni mazungumzo, unamweleza shida zako, unajifunua kwake kwamba mimi na shida hii. Ni mazungumzo ya kawaida. Na unapoongea na mtu, huwezi kwenda kwa mtu kuongea sema, wewe hujambo, habari siku nyingi, Mimi nataka unisaidie kazi mara moja. Una wazimu. Una wazimu. Na kuna watu wakaenda kwa Mungu kuzungumza naye asema, Baba, nasema leo. Hivi kweli wewe ni mzima kweli hapo kweli? Kweli ni mzima kweli? Unaweza ukaenda kwa mzazi wako aliyekuzaa. Ninyi wazazi mko hapa. Mtoto ametoka shuleni anakuja. Umekaa hapo nje tu, anakuja mbele zako, Baba, shuleni wameniambia hivi, nipeleke hela. Kama ni mtoto wangu ninamuweka vizuri. Lazima unapozungumza Mungu unazungumza kwa heshima, kwa adabu yote. Na utamshangaa wengine anapomba pesa, Baba mbinguni. Baba, wewe unamfyonya Mungu kweli, unamfyonya. Kuna mambo ambayo ni ya kawaida tu, ni kawaida tu. Ufikirie tu kwamba mtoto anakuja, mimi nasema kwamba Baba Mwasomora. Ndio. Unanisionya mimi hapa? Nitamkamata, nitamsaidia awe vizuri. Napozungumza na Mungu, tuzungumze kwa adabu. Maana yeye yuko juu, sisi tuko wapi? Chini. Yeye ni wa milele, sisi sio wa milele, ni wa kufa. Hatuna uhai wetu si wenyewe. Uhai tulionao unatoka kwake. Sikia katika Yohana 14 mstari wa 13. Yohana 14 mstari wa 13. Sasa nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, Sikia ndugu mtazamaji na msikilizaji, mahali pote pale ulipo, Yesu Kristo alisema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, kwa jina la Yesu. Hivi jamani, unakielewa Kiswahili? Tunakielewa Kiswahili hicho? Amesema kwa jina la Petro, kwamba mkiomba lolote kupitia kwa Petro, amesema hivyo, kupitia kwa Yohana, kupitia kwa Filipo, kupitia kwa Mariamu. Amesema kwa Mariamu hapa. Ninawaulizeni, anasema mkiomba lolote kwa jina la Mariamu. Yeye anasema kwamba mkiomba lolote kwa jina langu mimi Yesu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba na lolote kwa jina langu nitalifanya. Imerudia. Na kwenye Biblia unapoona neno linarudiwa ni kwa ajili ya mkazo, kwa ajili ya msisitizo. It is for emphasis sake, kwamba hili mkilifanya mimi nitalifanya. Kwa hiyo tunaomba maombi yote yanapita kwa Yesu Kristo, direct kwake. Na hakuna duniani hapa, hakuna duniani hapa mwanadamu aliye awaye yote ambaye tunaweza kupitishia maombi yake kwake ndipo aende kwa Yesu Kristo. No, ni direct kwake moja kwa moja. Usije ukashawishiwa kwamba njoo kidogo hapo pita useme sasa nimekuja hivi. No. Haja delegate. Haja delegate hiyo power ya kusikiliza maombi hapa duniani, kwamba huyu anaweza kusikiliza maombi kwa niaba, anayasikiliza yeye mwenyewe. Biblia inatuambia hivi tena, omba wakati wote bila kukata tamaa. Tunakosa baraka za Mungu wengi wetu kwa sababu ya kukata tamaa. Tuna watu katika Biblia kama Danieli aliomba siku 21. Maombi tunapoomba, Ibilisi yuko tayari kuingilia, yuko tayari kuzuia, yuko tayari kuharibu. Sasa Nabii Danieli siku 21 ameomba na akafunga, akaacha kula baadhi ya vitu vitamu vitamu, akaacha. Baada ya siku 21 kuisha, abajo maombi yake yakajibiwa. Wewe unapoomba kwa jambo lolote ambalo linakusumbua moyoni, usikate tamaa. Endelea kufanya nini? Kuomba, endelea kuomba tu. Kinachotuponza sisi na tutapotea hata milele kwa sababu ya kukata tamaa. Nimeomba Mungu asikii, nimeomba siku tatu. Unaomba siku tatu, wenzako wanaomba siku 21, wenzako unaomba siku tatu, eti umekata tamaa. Unaweza kuomba kwa kufunga, na kufunga sio lazima uache kula chakula. Funga kama Daniel kwamba nafikiri kwa mpaka maombi yangu yatakapojibiwa kwa siku 14 au 21 nitakuwa nakula makande bila mafuta, bila vitunguu, ni chumvi peke yake tu. Au sitaweka chumvi kwa muda wa juma zima, mimi nakula tu hivi hivi. Na hapo umeshafunga hapo. Usifunge. Kuna wengine akasema kwamba mimi nakwenda kuomba, akaondoka. Watu wana vituko. Akaenda huko akapanda kwenda mlimani kwenda kuomba. Siku ya kwanza 24 hours eti yuko kwenye maombi. Siku ya pili 24 hours. Siku ya tatu 24 hours, tayari nguvu zikaisha hivi. Jamani, kaenda wapi jamaa huyu? Wakamtafuta, akaenda kumzoa kule mlimani, amekuisha kabisa, akapewa uji kidogo hapa, hakurudia tena. Hakurudia tena. Hakurudia. Sio lazima ufunge 24 hours namna gani, sio lazima. Unaweza kusema breakfast sitakula au lunch sitakula, ila jioni mngesema tu tunafunga jioni. Jioni sio lazima kula. Kwa hiyo afaa ufunge lunch au breakfast. Uko kwenye maombi kwamba kwa muda wa wiki moja mimi nitakuwa sikuli breakfast, sichukui. Uko kwenye maombi seriously, na Mungu atasikia maombi hayo, na uombe bila kukata tamaa. Yesu alisema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi, kadhi ni hakimu. Palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki ya na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Hakimu akakataa kumpatia haki yake. Asema halafu akasema moyoni mwake, Ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Sasa sema huyo ni kazi tu, ni mwanadamu tu, kwa sababu amefuata fuata, amefuata fuata, akasema nitampatia haki yake. Sasa na Mungu je, yeye hatawapatia haki watu wake wanaomlilia, wanaomwomba? Mungu yuko tayari kujibu maombi yetu. Kinachotakiwa tu ni kuendelea kufanya nini? Kuendelea kuomba, kuendelea kuomba. Ninajua ndani hapa na huko kwenye vituo huko kwa mbalimbali kuna vijana hawajaoa. Kuna vijana hawajaolewa. Wapo. Wenda hapa ndani hapo pia wapo ambao hawajaolewa, wapo na hawajaoa. Na unaangalia kwa hivi, nitaolewa wapi? Utaolewa duniani hapa hapa, hapa hapa. Kwa sababu mbinguni hawaoi wala hawafanyi nini? Hawaolewi. Kwa hiyo ukasema kwamba nitaolewa wapi? Hapa hapa duniani, hapa hapa. Nchi gani sijui, labda Nigeria, labda huko Ghana au Tanzania, Malawi, lakini utaolewa hapa hapa. Sasa njia pekee kwa vijana, nawaambia ni hivi. Vijana mliopo hapa, fumba macho, anza kuomba kwamba Mungu atatoka wapi mimi sijui, lakini ninahitaji kuolewa, lakini nahitaji kuoa. Maana yeye mwenyewe alisema sio vema mtu huyu akae peke yake. Si alisema? Mkumbushe, umwambie kwamba uko juu huko umekaa katikati ya maserafi, wewe unaambiwa tu mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Sawa. Sasa shida yangu huioni hii hapa? Mwambie huioni shida yangu hapa? Siku zinaenda, zinaenda. Unataka nione na miaka 90? Unataka nione miaka 90? Mwambie wazi wazi kwamba mimi ninachotaka ni hiki. Uniletee mwanaume mwenye akili anayemcha Mungu. Sitaki wahuni, wahuni. Unafikiri Mungu atashindwa? Unafikiri atashindwa? Mimi niliomba kabisa. Niliomba zamani zile nilipokuwa bado kidogo kichwani mwangu na macho yalikuwa hajafumbuka, nilifikiria hivi. Usinielewe vinginevyo, lakini nilifikiria hivi. Nikiishi katika ulimwengu ule wa Wanyakyusa ule. Niko kijijini, kijijini kwa vijijini kule. Nikasema wanawake wazuri duniani ni Wanyakyusa. Unaona sasa mwanza kucheka. Nikasema wanawake wazuri duniani ni Wanyakyusa. Na sijui nililinganishaje kwa sababu nilikuwa sijaona Wasukuma, sijaona Wahehe, sijaona Wapare, sijaona Wapogoro, sijaona wote, sijaona hao. Lakini sasa eti wanawake wazuri nini ni Wanyakyusa. Lakini baadaye nikasema Mungu unipatie mwanamke ambaye nitakaa naye kwa amani katika kazi yangu ya uchungaji, uniletee. Kutoka wapi? I don't know. Ila wewe unafanya nini? Unajua. Na ninaomba, niko Unyakyusani kwenye mahindi. Ndio naombea huko. Sasa katika pita pita, nikapita pita huko, nikapita pita pita huko. Si, unajua mtu anapotembea lazima mtembea bure, si mkaa bure. Kwa hiyo nikapita pita huko. Nikapita huko, nikatembea tembea. Nikakuta Mpogoro. Ha, nikasema kumbe hata Mahenge nako wako wazuri wa Pogoro. Nikasema hapa Mungu si umenionyesha hapa. Nikabeba. Tukaondoka. Maisha yakaanza. Sasa tukwenda karibu miaka 40, tunaenda kuishi tu. Tunaenda kuishi kwa amani, kwa utulivu. Kwa hiyo wasichana usijipeleke wala usipite barabarani. Unasema akina kaka, hamjambo. Siku hizi hata mtuonage, wakuona wewe, wanamuona Yesu. Kwani wakuona wewe? Kwani wakuona wewe? Wewe omba tu kwa Mungu. Hawa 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 nipatie mmoja wapo mwenye siku zote omba mwenye akili anayemcha Mungu. Ukiolewa na mvulana anayeruka ruka kama dudumizi, utaimba wimbo mpya. Wavulana oeni, ombeni Mungu apatie mwanamke anayefaa. Kosea mambo yote hapa duniani, kosea.
Usio na elimu sawa, usio na pesa sawa. Yaani fanya makosa yote utakayofanya hapa duniani wewe mvulana. Ili kosa ukikosea mwanamke utapata majibu. Ukikosea mwanamke, wafalme wanalia, matajiri wanalia, masikini wanalia, wasomi wanalia, wasiojua kusoma na kuandika wanalia. Yaani watu wote wanalia katika ndoa. Sasa ukisha kuoa, ni mlio ndani umsasikia. Maana sisi kuna wengine mna waume zenu, mna wake zenu hapa sasa sikia. Si umeoa? Sasa acha kulia. Kuanzia jioni ya leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nasema acha kulia, acha. Anza kuomba kwamba Bwana, hata kama nilifanya kosa, si unihurumie tu. Nitengenezee kiumbe hiki, maana ni cha ajabu, nashindwa kukibeba. Na Mungu atakutengenezea. Watu waliomba, mwanaume akatengenezwa. Watu waliomba, mwanamke akatengenezwa. Waliomba kwa kufunga, wakamlilia Mungu, akatengeneza Mungu. Wewe mwenyewe huwezi kumtengeneza kwamba mimi huyu lazima nimtengeneze. Huna uwezo huo. Mungu peke yake ukimwomba ndiye anaweza kumtengeneza. Sikia nasema kwamba ombeni bila kukoma. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Sema ombeni bila kukoma. Kuna mtu mmoja katika vyuo vyetu akafundisha sasa kwamba ukisha kuomba Mungu mara moja yatosha, huna sababu ya kwenda kuomba. Kwani ombe kila wakati? Biblia inasema ombeni bila kukoma. Unapotembea omba, unapofanya kazi omba. Kitu ambacho kinapaswa kuzuia kuomba, usingizi. Ukisha kutoka kwenye usingizi, ajenda ya kwanza ni kuomba. Hapo hapo kwenye kitanda. Maana ungesema kwamba lazima upige magoti. No, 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 no. Katika kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 22 na mstari wa 54, Sulemani mfalme kwanza alianza kwa kusimama anamwomba Mungu. Alafu baadaye akapiga magoti anamwomba Mungu. Alafu